Hifadhi ya Tarangire ina vivutio mbalimbali ikiwemo kuna termite mound, maana kwamba vichuguu, yes, hobo tree, magugu makubwa ya elephant pamoja na python climbing tree, maana kwamba hayo ndio manyoka makubwa machatu ya.
Tutayaona.
Naam.
Ukifika huko tutayaona.
Siwezi kusema mtaona kwa sababu ina depend. Unaweza ukaona usipoona, lakini sehemu kubwa inayopatikana hapa Tarangire au manyoka makubwa kwa sehemu moja inaitwa Silale Swamp, kwa sababu hayo manyoka makubwa mara nyingi yanapenda maji kule, anakule ndo kuna bwawa. Ndio. Lakini hifadhi ya Tarangire kuna shughuli mbalimbali zinafanyika ikiwemo shughuli ya kwanza ni game drive kama hii hapa sisi tunayoifanya. Hii ni game drive. Kuna night game ambayo inafanyika kipindi cha jioni kuanzia saa 1 mpaka saa 5 usiku. Vile vile kuna hot balloon. Hapa Tarangire kuna upaishaji wa balloon kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 na nusu. Vile vile kuna kuwepo na night game. Night game na sisi nimerudia. Yes, hii nimemaliza. Pia vile vile sijasahau pia kuna mto Tarangire ambao ndio hati ya hii hifadhi, maana kwamba bila huo mto hii hifadhi isingekuwepo. Karibuni.
Alafu pia Tarangire ina maana mbili. Hilo neno Tarangire limetokana na, hebu angalieni kwanza huku nje kama kuna mnyama, maanake nimeona gari limesimamishwa hapo.
Hivi mto Tarangire kuna sifa moja ya kipekee ambayo inaitwa underground system. Maana kwamba hapa kuanzia hapa mpaka sehemu fulani maji yanakopo huwa hapa hivi maji yanakopo hamna. Umeona kama yamekauka, lakini sio kama maji hamna. Kuna ukichimba chini maji yapo kwa chini. Kwa hiyo kinachofanyika pale ule mtu anachokifanya inapitisha maji chini kwa chini. Huko chini kuna miamba ambapo hiyo miamba ina uwazi kwa chini, ndio inapitisha hayo maji yanayotokezea upande wa pili. Ndio maana wakaita underground system. Na kipindi cha kiangazi kwa wanyama, kuna baadhi ya wanyama wanachimba maji. Kwa mfano tembo anachimba maji pale kwa hizo sehemu ambazo akikuta sehemu ambayo hamna maji sawa, lakini sema maji hapa anachimba pale maji kwa kutumia nini? Mchanga.
Konde.
Yeye mkonga wake anachimba maji, akishachimba maji anakunywa anatoka. Lakini anapochimba maji pale ni faida kwa wanyama pia wengine. Kwa hiyo anapoondoka yeye wanakuja kwa mfano wakina impala, wakina tukiki hao wenyewe wanakunywa pale.
Lakini swali langu lingine ni kwamba nilikuwa naulizia tuachane na maji kwenye upande wa majani yakipungua kabisa,
Yanapungua.
Ah.
yakiisha, yani sio wa ukame.
Yani hata yakipungua, yani huwa yanabaki yale majani ambayo yani kama hayo hapo hivi unavyoyaona. Sasa wanyama ndo wanapendelea hayo kuyala. Hayawezi kuisha kabisa.
Na ndio maana kipindi cha kiangazi majani yanakuwa kama yamekauka. Wanyama wanapenda kwa sababu ndio yanakuwa yana mineral nyingi ya calcium. Umeona? Kuliko
Swali la ufahamu kwamba mnawasaidiaje wanyama wagonjwa?
Wanyama wagonjwa wanasaidika pale anapoonekana amedhoofika. Kuna watu maalum sawa wa kufanya hizo kazi za kutibu wanyama. Wanachokifanya wenyewe wanampiga sindano ya kumsinzisha kwanza asinzie, sawa. Wakishamaliza wanaenda sasa kumtibu, na wakishamaliza kumtibu hawamwachi hivi hivi, wanamfunga hapa kitu kama mkanda shingoni, ambayo ile mkanda inakuwa nifanye inakuwa na GPRS popote anapoenda, anakuwa anaonekana.
Ngoja waangalie kwanza kule.
Mvute picha afu mtumie mbebaji.
Swala anabeba mimba miezi 6 na anazaa mtoto mmoja au wawili, yani mfano tu ikitokea labda mapacha. Alafu pia anaishi miaka 10 hadi 15. Alafu le group lao pale hivi wanakuwepo na dume mmoja, le group lao linaitwa harem. Wakitaka yani mfano huyo dume anakuwa ni strong ambaye yupo imara, wakitaka kumjua dume gani yupo imara, lazima aende akapigane na dume wengine pale hivi, apatikane mmoja ambaye yupo imara ndo atakaye Kulelea ile familia pale hivi. Ikitokea kama amekuwa mzembe mzembe, atakuja dume mwingine atapigana naye, akishindwa ataondoka, atakuja yule dume mwingine pale atakapokuwa na yupo na ile familia pale.
Kwa hiyo hivi ni eneo lipi ambalo unaweza kuona vitu rahisi zaidi? Ni huku
Kwa polini. Kwa polini inategemeana na mnyama wenyewe, maana wanaweza kusema animal is mobile, maana kwamba nikisema mobile ni kama simu ya mkononi.
Yaani mnyama hawezi kukaa sehemu moja hivi yani.
Ndio.
Kwa sasa hivi hapa tunafanya kazi ya kuwatafuta wale.
Eh.
Na hawana hata simu.
Na pale vile pale ni group la harem.
Wale kule wanafanya walking safari, ndio maana unaona tu wamekaa pale, wapo na ranger.
Wanafanya nini?
Safari ya kutembea kwa miguu wale.
Sasa wakikutana na simba?
Yupo na mhifadhi, yupo na risasi kwa akitokea mnyama mkali.
Anamtishia.
Mm.
Ila muue.
Akileta akitaka kumng'ata si ndo atamuua. Akitaka kudhuru mtu pale hivi atamuua.
Ukimuua nyama nana
Hiyo hapo umesema wanyama wanaokula majani wanaliwa, lakini wanyama wanaokula wanyama hawaliwi.
Nyama.
Hiyo hapo naweza nikasema ni nature, lakini unafahamu kuwa kwamba wanyama wanaokula majani sometimes wanakula nyama. Sasa kuna kwa wale wa niseme wafugaji wanafahamu kwa kwamba unaweza kufuga ng'ombe akaenda akala nini kifaranga cha kuku. Umeona? Na wenyewe pale hivi wanapata madini ya potassium na calcium. Hasa hawa wanyama wanaokula majani wenyewe hayo madini yanakuwepo yapo kwenye majani. Umeona? Na kama akihisi kwa mfano twiga. Twiga sometimes anafanya kitu kinaitwa stado cha kwenda kulamba mifupa ili apate nini? Apate calcium na potassium, kwa sababu ya madini kufika juu ya mti kule juu ni mbali sana. Kwa hiyo wenyewe wale wanaokula majani madogo madogo haya wanapata chini. Ndio maana kuna geza na
Swali la kijana la aliyokuuliza.
Ndio nimemjibu kivu.
Na pia anasema kwa nini wanyama wanaokula nyama wanaliwa, wanaokula majani wanaliwa? Kwa nini wanyama wanaokula nyama wanaliwa?
Hawa
Haina binadamu anao.
Yaani mfano wewe useme simba.
Hiyo ni Eh?
Yaani ni mfano.
Hiyo ni nature. Hiyo ni nature ambayo imeshawekwa. Eh, lakini sometimes na wanyama wanaokula na nili majani wanakula nyama. Lakini ni mara chache.
Labda kwa sababu jamii imeadapt kwamba jamii ya wanyama kama wala nyama
Swala mkubwa pale.
Huku hivi ni kama kiboko, mamba, kifaru na mnyama gani ambayo nyumbu yupo. Hao ndio wanyama ambao wapo huku hivi hifadhini kwetu, lakini among of big, yani wale wanyama wakubwa watano ni mnyama mmoja tu ambaye yupo huku hivi na ni kifaru, ila tembo, chui, simba na nyati yupo huku hivi na wanapatikana.
Takiwa wako tushuke, maana watu wanaogopa.
Eti huwa kweli simba huwa hali majani?
Endapo ile nyama aliyokula imemdhuru, kwa anakula kwa lengo la kujitibu kama dawa yani.
Umeona?
Yaani sio kama labda mbuzi, ng'ombe, mpaka sijui anaenda kuchina. Mimba miezi 14 na anaishi miaka 25. Alafu pia anazaa mtoto mmoja, labda ikitokea azae wawili ambao ni mapacha.
Na akishafikisha miaka 25 anaenda wapi?
Anakufa.
Mwenyewe.
Ndio.
Hao ndio uzee wake.
Yaani kama binadamu labda miaka 75 sijui 80 anakufa.
Na uzao wake ni mtoto mmoja tu.
Alafu Mtoto mmoja. So kwenye maisha yake hapana, yani anapobeba mimba miezi 14 ndo anamzaa mtoto mmoja hadi tena atakavyobeba.
Ataendelea na uzao.
Eh. Alafu ukitaka kumtofautisha twiga jike na dume, unaangalia rangi. Dume amekolea rangi sana kuliko jike. Dume ni kama nyeusi fulani hivi kwenye yale mabakabaka, afu jike ni kama brown. Alafu pia ukiangalia mapembe yao, mapembe ya dume hayana manywele, lakini jike yana vinywele nywele, kwa sababu dume huwa muda mwingine anatumia kupigana na dume wenzake. Alafu kingine kwa kuangalia maumbile yao,
Maisha hiyo.
Jike ana tits, lakini dume
Ana hanging scrotum. Hanging scrotum.
Jike matiti.
Maziwa.
Hapana, maziwa sio, hapana, ni matiti. Wanalala muda mwingine tu wanapumzika, maanake hawa wanyama ni wale ambao wanaishi yani kwa uoga uoga, maana muda wote wako hatarini. Sio kama vile unavyoona unasimama unaangalia mbali mbali.
Lakini twiga hawezi kuua.
Twiga dume yani wao ni yani anaiti kama mfano wale swala kule viso hivyo ule muda anaotaka kwenda labda Mpandia jike ni kwamba atapigana na dume mwenzake, akishinda ndo ataenda kumpandia yule jike basi.
Na of course twiga anaweza kushare jike moja madume wawili.
Yaani pale atakapopigana akishinda ndo ataenda kushare pale.
Kwa hiyo hawezi
Ndo ataenda Hamna. Hizi 22 hadi 24 sawa sawa na miaka
Ungesema ndio hilo swali kwanza.
Umesemaje?
2.
Tembo ana uwezo wa kuishi miaka mingapi?
22 hadi 24. Mmoja tu mtoto wake, ila kwa maisha yake yote anaweza kazaa watoto wanne hadi watano.
Kwa miezi.
Na anaishi miaka
60 hadi 65.
Umri wa kustaafu.
Wanakaa kimagurupu wengi sana.
Kwa hiyo madume yako mengi 40 mpaka nasema makundi ya dume wa kwenye tembo kwa makundi ya 40 kama dume kama wangapi?
Eh? Hamna idadi ya dume pale. Alafu kiongozi wa tembo huwa ni jike.
Huwa tembo huwa wanakuwa na uzito wa kilo ngapi kwa wastani ukiwapima kwenye jiografia yao?
Tembo anazaa mtoto wake akiwa na kilo 100.
Ah, uzao yaani uzani wake wa kilo yake hata kama ana mimba na mimba.
Ah, uzao yani kilo yake mwenyewe tani 5 hadi 7, yani tani 5 hadi 7 sawa sawa na kilo 5,000 hadi kilo 7,000.
Kuna nyoka huku ndani ya hifadhi.
Ehe.
Je, kwa mfano nimeshang'atwa na nyoka, kuna huduma gani ambayo nitaipata huku ndani ya hifadhi hii?
Utapewa huduma ya kwanza kule vigetini, lakini ila haijawahi tokea ndani ya hifadhi yetu.
Yule pale anashika mwenyewe sawa.
Wako wengi.
Si utawaelezea pundamilia?
Tawaelezea mwisho. Hawa babi ni plain zebra.
Hawana manyoya. Hawana manyoya sister.
Wana manyoya lakini yani
Mbali sana.
Eh.
Sasa dume
Hata mvua inyesheje?
Sasa hapo ndio jua dume ni yupi?
Ah, unataka kumjua tofauti ya dume na jike?
Eh.
Takwambia ni ambaye unamuona mnene ambaye ngozi yake nzuri ana ipsi ipsi, huyo ndo dume. Kwa lengo la kumvutia jike.
Wengi wengi.
Na bado hajarudi hifadhini yote.
Ndani wazuri.
Wenye shepu ni dume hao.
Kama huyu hapa.
Kwa huku ni tofauti na binadamu.
Yaani wanyama wengi ambao ni dume huwa ndo wanawavutia jike.
Eh.
Pundamilia jike ndo anavutiwa na
Na dume.
Yaani
dume.
Yaani hivi dume ndo ameuliza, ni ameuliza tu kwa kugeuza.
Kwa hiyo jike anavutiwa na yule dume aliyojazia.
Wenye shepu.
Yaani kwa hivi mbona ni mzuri. Huyo ni dume.
Alafu pia kwa ndege, yani mfano akitaka kufanyaje, niseme kwa Kiswahili, kumpanda jike, huwa kumtafutia labda viwadudu au chakula anampelekea kama zawadi kwa lengo la kumvutia ili ampate.
Na naomba niulize swali moja sister. Huwa nani twiga
Uliza, katika hawa pundamilia kuna ambao wamekolea rangi kabisa na kuna ambao wamefifia. Kuna tofauti yao hivyo walivyo au?
Kuna utofauti ndio, yaani mfano kama unaona ambao rangi yao haijakolea vizuri ni watoto, na ambao imekolea ni wameshakuwa wakubwa.
Na je, sasa huwa anatoa mimba kwa muda gani kwenye uzao wao?
Huyu wa nyuma ndio dume.
Ah, 11 hadi 12.
Hawa wanaliwa.
Huwa anazaa
Ni kama punda tu wa nyumbani, sema ni mazingira ndio yametofautiana.
Hapa hivi, samahani, swali la ufahamu.
Eh,
Umetutajia aina ya makundi zaidi ya matano kwenye hii hifadhi. Naomba kujua ni makundi gani yanaweza kuishi kwa pamoja bila kuzuiliana.
Ndio hawa hapa sasa unapowaona hapa hivi. Ndio huwa wanaishi kwa umoja, hamna ile labda kusema kundi hili hapa au ile kwa yaani wakikutana wanaishi wote kwa umoja.
Yaani ni twiga, yaani mfano ni twiga na tembo wakikaa hawezi kuzuiliana, au ni simba na chui hawezi kuzuiliana.
Ah, nataka kujua hivyo.
Yeah, nataka kujua wanaozuiliana.
Ah.
Yeah.
Akikaa twiga, tembo au pundamilia, nyumbu hawana shida yoyote, lakini akikaa simba na chui wale wana uadui, maanake yani si wanategemea chakula kimoja, kwa hiyo lazima simba atamdhuru chui kwa lengo la kuona kuwa huyu anaongeza idadi ya
Hiyo ecotourism ndo ujumuisho wa wanyama tofauti tofauti wanaishi sehemu hii bila kuzuiliana. Na mara nyingi hao wanakuwa ni herbivores, yaani ambao wanakula majani hawazuiliani. Kwa nini wanakaa sehemu moja? Kwa sababu kuna anayekula juu na anayekula chini, maana kwamba kuna grazer na browser ambayo nanili kwenye hali ya ulaji wa majani anaanza grazer afu anafuatia browser. Nikisema grazer anakula ni majani ya juu, alafu huyu grazer browser anakula majani ya juu, alafu grazer anakula stem pamoja na kile cha nini kile cha chini mpaka anang'oa ile mizizi. Ndio anaishi kwa mfano ukimwangalia huyu zebra ambayo tumepishana naye sasa anakula nanili ile ya chini ndio, lakini hapa hivi kuna sehemu tukienda kwa mfano kwenye migration tunakuta kuna wildebeest, kuna huyu hapa, kuna Thomson gazelle, kuna hii, kuna impala, hao wote wanaishi kwa kutegemeana. Anaanza wildebeest, anakuja Thomson gazelle, afu anafuatia huyu hapa. Lakini kwenye impala, kwenye huyo tena impala ana uwezo wa kula mara mbili, kufidi sehemu mbili, kufidi juu na chini, kwa kwamba ni grazer na ni browser. Sometimes anaweza kawa browser, sometimes anaweza kawa grazer.
Okay.
Ndio hiyo ndio sababu ya kuishi yaani sehemu moja tofauti tofauti, kwa hiyo wanakula kwa kutegemeana. Kwa mfano wale tembo wanaotoka nje wanaenda huko kudhuru watu, si ndio? Wale watu wanalipwa, si ndio? Tukamjibu hivi, kwa binadamu anayeuawa na mnyama, sawa, analipwa, lakini hela inayotolewa na TANAPA ni 50,000.
Tu
Ni 50,000 tu peke yake.
thamani ya mtu.
Thamani ya mtu ndio. Kwani inaaminika hivi, mnyama anapotoka hapa nje, sawa, anapotoka hapa anaenda nje, haendi kwa lengo la kudhuru mtu au kwenda kuua. Ameenda kufanyaje? Ameenda kula. Umeona? Sasa wewe unapomuua na kana wewe ndio mkorofi muua. Japokuwa amekula mazao yako, yaani pale cha kufanya inabidi utoe wapi ripoti kituoni au TANAPA, uende ukamswage yule nani yule kiumbe. Kama kuna fidia utalipwa kulingana na mazao yao yaliyofanya yalivyoharibika.
Kwa hiyo tuseme hiyo ni rambirambi, watakuwa wametoa 50,000.
Ndio kama kwa upande wa wanyama, umeona?
Labda waongezee.
Ikitokea sasa mnyama au niseme mnyama wa porini kaenda kumdhuru binadamu, si ndio? Au kaenda kule ameuawa, sasa wanatathmini huyu mnyama, je, amedhuru au amedhuriwa? Umeona? Ikikuta amedhurika, yani we binadamu ndo wamemchokoza yule mnyama, sawa? Na yule mnyama akapelekea je kuua, na kwamba malipo yake yatakuwa ni madogo, lakini kama mnyama ameenda direct kuua, lazima atalipa nani hela tofauti
Swali lingine. Maliza.
tofauti na kumdhuru, yani yeye ameenda, wewe umemdhuru. Kwa sasa hivi haijatangazwa, hawajahesabu sensa ya wanyama sasa hivi.
Isipokuwa idadi ya tembo ipo.
Huwa kunakuwa na idadi ya wanyama, mfano grupu hili, yani mfano tembo wapo wangapi, lakini wao sio kwamba wana uhakika, ni kwamba wanakisia.
Lakini kuna idadi yale mate yakisha kugonga hivi yakichanganyikana na damu, umeona, ndio inakuwa sumu. Sumu ni ile ambayo yaani ni kitu kimechakatwa, umeona, ndio kinabakia inakuwa sumu. Lakini kama sio, ndio maana ukienda, ndio maana mtu anayeumwa ule ugonjwa wa digestion, sawa, kusagaza chakula, dawa yake kubwa, dawa yake ni mate ya nyoka.
Wewe nitayapata wapi?
Ndio
Mbona mimi na hiyo shida?
Sasa na kutumia hiyo mate ya nyoka ni mpaka wakupime.
Utayapata kwa
Wewe hauna kidonda.
Wajue ni nyoka yupi?
Yaani wewe hauna kidonda ndio utapewa hayo mate. Lakini kama na nini huwezi pewa.
Hauna kidonda hadi yani tumboni.
Yaani yaani mchubuko wote ule kwenye mwili wako, maana kwamba
Usiwe na infection yoyote. Infection.
Alafu
Hivyo ni vigezo.
ikicha
digestion hiyo shida yake ina maana ni kidonda kwa
Vigezo tu.
sema hivi kidonda wanasemea ni usagaji wa chakula ni unakopa
Kwa mfano sasa mimi nina kovu hili hapa nisipewe.
Nasemea ndani sio nje. Ndani yani kuanzia mdomoni mpaka tumboni.
Kwenye mdomo au kama una kidonda tumbo wale sasa si tumie
Au ile mate huwezi kupewa.
Kama umeng'oa jino.
Haupewi.
Sasa mbona kuna ule nyoka anayetemaga mate? Yale mate yana faida gani kwa mtu?
Yeye pale anajilinda.
Ili usimsogelee.
Usimsogelee.
Nyoka wapo aina tofauti.
Kwa ndo silaha yake.
Kuna nyoka
Yeye ndio silaha yake.
ambaye akitemea ndo kama sumu yake.
Kwa hiyo wamegawanyika hapo tofauti tofauti. Kama mfano chatu akitaka labda mfano anapokuinda vile anakutemea mate yake wapi? Machoni. Vile unavyoona hivi na ndo anakuja sana kuvamia ule nani.
Kwa hiyo ila yale mate hayana shida madhara yote.
Hayana shida, ila kuna nyoka wengine mfano kutemea nini, kutemea mate machoni. Ukifikicha macho unaweza ukawa kipofu au yale macho yakaleta shida.
Ni nyoka wapi wale wa kijani au ni wapi?
Akanigonga labda akaning'ata. Eti mtu mwingine akija hapo hawezi kung'ata tena. Ni kweli?
Yaani pale anapokung'ata kama vile anatumia nguvu, yani nguvu kubwa sana kwa akitokea mtu mwingine kumng'ata sio haraka, na pia anapokung'ata haendi mahali popote, anabaki pale pale. Alafu wanavyosemaga sijui mtu aking'atwa na nyoka meno yanabaki hapo, sio kweli. Labda ni kwenye anavyokung'ata ule nyoka meno yake kibaki hapo katika zile purukushani za wewe kujitetea vile, ndo labda anaweza akaacha meno yake hapo, lakini sio rahisi nyoka anapokung'ata akakuachia meno pale.
Vitu tulivyoanza ile kona ya kwanza kuteremka hivi. Upande wa kwenda kushoto huu simeona majengo majengo. Sasa kule ndo kuna headquarter kule. Sasa kwa kule ndo kuna gereza. Mhalifu akikamatwa anaweza kapotelea huko huko. Na sheria iliyopo kwa mhalifu anayeua tembo akikamatwa ni risasi. Haina haja kufunga. Na ndio maana sasa hivi ujangili wa tembo niseme kama umesukuma. Kwa hapa Tarangire hamna ujangili wa tembo.
Sasa kwa mfano, labda una kibali cha kuwinda wanyama huku, unaruhusiwa kuja kuwinda kwenye hii hifadhi yenu au kama una kibali?
Kuna mapori ya kuwinda kwa kibali, lakini huku hifadhini yani shughuli yoyote haifanyiki. Kuwinda, kuchunga, yani mfano kuwinda au kufanyeje, kuchukua chochote huku hivi hairuhusiwi.
Kwa mfano kama wenzetu wanatoka nchi za nje au wazungu, huwa hawawindi kabisa?
Hawawindi, yani huku unakuja kutalii tu unaondoka, unaona.
Hao ni kama kuondoka kina lakini kwa ni wale mabig five ukimuua hata mmoja, sawa, au ukimuua hata mmoja, wale wanyama wenye thamani kubwa, thamani yao ni kubwa, kilo ina milioni 1. Mfano mgonge simba, tembo,
Hapana. Yaani mnyama ambaye utakayemgonga faini yake ni kubwa ni nyumbu. Nyumbu, eh. Yaani kwa sababu nyumbu anaweza akaondoka akakwepa gari hapa sasa hivi, akifika hapo ameshasahau kama alikwepa gari akajirudia. Kwa hiyo ukimgonga ule mnyama utakuwa na faini kubwa, maana ni mnyama ambaye anajulikana ni makini. Yaani hapo ni kama unajipooza tu miili joto.
Sio na akili ya watu.
Hapo hawanyi pembeni, wanaenda kunywa hapo katikati.
Na hivi ndio vitu vidogo vidogo. Ah, mbuni. Mbuni wanapatikana huko.
Haya maji
Na ni masafi.
Safi ndio.
Hayana shida yoyote.
Sasa shughuli za binadamu si kwa hayatumiki.
Inafaa kutumika.
Sasa si ndio mbugu kwa
Ila ni masafi eh.
Watu wanaotumia kwa
Eh, wanatumia. Wanatengeneza daraja hapo.
Na huu mto unapoanza National Park inapoanzia mpaka inapoishia ni kilomita 120.
120.
120 ndio urefu wa kutokea mwanzo ulipoanzia na ulipoishia.
Mtamuona kwenye Kingereka Channel.
Ndio note ndio na chana na chana majeni mwana.
Fadhili ndo anamuona vizuri. Huyo ndio mnyama wa tatu.
Mnyama wa tatu. Kundi kubwa.
Wameona. Lakini wanakuwa hawana pesa.
Hiyo babu.
Yaani Unaona huyo amerudi.
Lakini chapati kubwa. Niona?
Unampata vizuri? Umeona macho yake?
Au mzuma.
Yaani endapo yani labda makelele hivi mnapopiga anakuwepo hivyo atalipata hilo kitu. Nimueleze tembo.
Huyo ni tembo gani? Wa kiume wa kike?
Yule kule hivi mlomuona ni tembo dume. Tofauti ya kumtofautisha tembo dume na jike.
Unamuonaje?
Dume anakuwepo kama ana engo fulani hivi hapa mbele ya uso wake, lakini dume, ila jike anakuwepo ni raundi kawaida hivi.
Kuna tembo mwingine mbele?
Akipita na kujiona mbele yake anakuwa na hasira, maana anaona kama ni adui yake. Akiona miti anaing'oa,
Hapa akifuata itakuwaje?
Huwa anakuwepo na hasira kila muda, maanake unakuta wenzake wamemteka, kwa hiyo anachukia.
Kwa hiyo akiwafuata wenzake wanampiga.
Yaani wewe si anakupata yani yule kule.
Yaani tembo yupo hivi. Tembo akiwa mwenyewe anakuwa ni aggressive sana kwa sababu anakuwepo yani ni mdhaifu. Kwa hiyo anaona kila atakayekutana mbele yake ni adui yake kwa sababu
Anapooza mwili wake kwa sababu ya joto.
Anakuwepo hana msaada. Unaona?
Sana akifuata wenzake.
Eh? Kufuata wenzake sio kila grupu anavamia. Hapana.
Huwa wanaishi kwa makundi tembo. Kwa hiyo akienda kwenye kundi lingine anaweza akapigwa na wale wa kule.
Na akiomba hifadhi huko kwa makundi mengine wanampa.
Na?
Akiomba hifadhi kuhifadhi na makundi mengine.
Yaani akiwa tena group lake anaungana nalo, ila yeye kwa nini wanamwacha? Cha kwanza huyu hana speed ya kama ile alikuwa nayo mwanzo, ndio maana wanamwacha.
Yaani wanaacha mwenyewe.
Tembe mawe.
Mtu anapokuita
Usije uka yaani kile umeenda nacho ukakiacha koko, hairuhusiwi. Pindi utakapoonekana au itakapoonekana inapigwa kule simu getini. Kwa kile getini kuna mawili, faini au gari irudi kulifanya usafi.
Alafu kingine msilishe wanyama huku hivi tumbili, msiwape chakula. Alafu kweni makini na vyakula vyenu, maanake huwa wanarukiaga watu, wanaweza wakuparua wakung'ata.
Na nikimpiga ngumi?
Eh, kumpiga si unajihadhari hapo, hamna shida yoyote.
Sema lakini utampiga unafuata kwao.
Alafu hii milango haya madirisha haya muyafunge, maanake huwa wanaingiaga huku ndani.
Tumbili akiingia akikosa chakula anakunya. Eh?
Eh.
Eh, tumbili akikosa chakula anakunya.
Anakunya.
Kwa mtu asikuite tumbili.
Anakunya alafu
Eh? Yaani akiingia kwenye gari lolote hapo.
Wana makusudi. Hamna mnyama yote anayekuja.
Labda usiku.
Kila sababu ya kuwashukuru Wakristo wetu kwa jinsi ambavyo wamejitolea na kuona thamani ya vijana wao wa usharika huu wa Kingereka. Si kwa sababu sana kuna jambo kubwa tumefanya au tumefanya kuliko wengine. Tunawashukuru wale wote ambao wameweza kusababisha safari hii, na zaidi sana tunamshukuru mchungaji kiongozi kwa jinsi ambavyo Ameweza kuhamasisha vijana na kuona jukumu hili ambalo walilichukua la uimbaji na kuwa na ushindi wa miaka 5, na hatimaye leo wameweza kufika katika hifadhi hii ya Tarangire kama ahadi iliyotolewa na Wakristo katika usharika wa Kingereka. Mchungaji akilisimamia kikamilifu kama kuwatia moyo vijana, lakini zaidi kuhamasisha katika njia ya kumtumikia Mungu. Kwa jinsi ambavyo tumezoea kusoma kwenye vitabu, lakini leo tumekuja kuona ujumbe mwingine wa tofauti. Mto Tarangire umetokana na kabila la Wambugwe. Neno Tarangire ni mchanganyiko wa majina mawili, ambapo kwa kabila la Wambugwe walikuwa wanamaanisha mto Tarangire, ambapo sasa wanaita mto ule Tara. Lakini Ngire maana yake ni mnyama anayeitwa ngiri, lakini waliposhindwa kumuita ngiri, wao wakaita Ngire. Kwa hiyo unachukua jina la mto unachanganya na ule mnyama, ndipo tunapopata jina Tarangire. Kwa maana tunarudia tena ieleweke kabisa kwamba Tarangire maana yake ya Tara ni mto na Ngire ni mnyama ngiri. Kwa ujumla wake ukiunganisha kwa Kimbugwe tunapata neno Tarangire. Kwa hiyo tunaheshimu waanzilishi wa mbuga zetu hizi za wanyama kwa jinsi walivyotunga majina haya, na ni muhimu kuyajua ili tunapokuja tuwe na ufafanuzi zaidi. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuja Tarangire. Nimejifunza vitu vingi sana, nimeona wanyama kwa macho yangu mwenyewe. Yaani nimejifunza vitu vingi sana sana sana. Nimeona tembo, pundamilia, twiga, simba.
Mbili.
Tumbili hapa nakula nao. Yaani raha tu jamani. Kwa hiyo na washauri washarika wa Kingereka waje huku watembelee, ni kuzuri sana. Ni kuzuri sana.
Huu ni mto unaopatikana katika mbuga yetu ya Tarangire, na tumepata kujifunza mengi sana kutokana na mto huu. Na moja ya sifa ya mto huu, kuna sehemu ambapo maji yanakauka kwa juu, lakini yanakuwa yanapita kwa chini ya miamba na kwenda kutokezea sehemu nyingine. Na mto huu haukauki, ni kama chemchemi. Hii ndio sehemu hasa au sababu hasa wanyama huwa wanapenda kuja kunywa maji, na maeneo haya ndipo tumewapata wanyama wengi kama pundamilia, tembo wanaishi maeneo haya.
The
Grey crowned crane.
Hii bwana, kwenye nembo ya Uganda wapo ndege.
Nembo ya
Hao ndio wanaitwaje?
Kwa vile wanaishi kwa
Au sifa kubwa wanapenda kutembea. Na Grey crowned crane.
Grey crown crane.
Grey crowned crane.
Basi musie 3,000. Eh? 3,000, 2,000 tu ile. Mimi nachukua kwa 2,000.
Haya, hiyo mimi naweka shingoni hivyo. Kiuno chenyewe
Kwani hapo nyuma hapo kwa
Hii ya msafara hapa.
Lete basi nipige ya kwamba bwana. Fadhili njoo basi.
Tunataka hiyo beti.